Jijini Dar es Salaam, shughuli za kawaida zikiendelea na watu wanaonekana wenye afya njema, lakini hali yaweza kubadilika wakati wowote. Na hapa ni hospitali ya Mwananyamala jijini, gari la wagonjwa likiwasili. Kuna mtu ni mgonjwa hapa, maana ugonjwa haubishi hodi na wala hauchagui mtu. Lakini kutokana na tofauti za kipato na vipaumbele kinzani vya taifa, watu pia hutofautiana namna wanavyopata huduma za afya. Nchini Tanzania ni takriban asilimia 30 tu ya watu wanaoweza kupata huduma kwa kutumia mfumo wa bima ya afya. Wengine hupata huduma kwa kutoa fedha mfukoni. Bwana huyu anauguliwa katika hospitali ya Mwananyamala. Ni kati ya Watanzania wengi wanaolia na gharama za afya kuwa juu.
Mazingira ya sasa hivi ni magumu sana. Kulingana na mazingira tuliokuwa nayo, gharama zimekuwa juu kuliko mahitaji tuliokuwa tunafanikiwa. Mfano kama hapa Mwananyamala hospitali. Hii ni hospitali ya serikali, lakini gharama zake imekuwa kama ni hospitali ya private, kiasi cha kwamba tunashindwa kuelewa tatizo ni nini. Kila kitu ni pesa, kila kitu ni pesa. Sasa bado hatujajua sisi wananchi tunasaidiwa vipi kuhusu hilo, kwa sababu tunashindwa kulingana hata uchumi wetu ni mdogo. Tunapofika sehemu tunasema labda tuna shilingi 50,000 tutibiwe labda kwa thamani angalau ya shilingi 50,000, na kuja kupata matibabu ya shilingi laki na hamsini, hiyo laki inapatikana wapi?
Wewe unauguliwa hapa?
Mimi ninauguliwa hapa na mgonjwa wangu yuko wodini hapo.
Mpaka sasa hivi labda umetumia gharama kiasi gani?
Nimetumia gharama ipatayo kama shilingi 60,000 hivi. Nimetumia kama shilingi 60,000.
Na wewe unafanya labda kazi gani?
Mimi ni mjenzi. Ni mjenzi tu wa nyumba, najenga nyumba na shughuli mbalimbali zingine tofauti, na ni mjasiriamali mdogo mdogo.
Na kwa kipato chako naona hiyo ni gharama kubwa.
Gharama kubwa sana, kwa sababu kipato changu tu kwa siku naingiza ni shilingi 10,000, 12,000. Leo ninapokuja kutumia kwa siku shilingi 60,000, hebu vuta taswira hapo kuna nini na inakuwa kuwaje? Katika mazingira ya kawaida kuna ugumu mkubwa sana wa uchumi.
Bado hakuna ahueni hata kwa wale wanaostahili kuhudumiwa bure.
Gharama kwa upande wa uzazi hasa wangeziondoa kabisa, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ukija huku pengine mtu una hela unaambiwa ukanunue vifaa. Kama mimi nimejifungua kwa operation, mtu inatakiwa kama huna hela ya vifaa inabidi huwezi kufanyiwa mpaka hivyo vifaa vije. Kwa wangeondoa. Waliposema uzazi bure, basi ingekuwa bure hasa.
Mpaka hapo umetumia gharama kiasi gani?
Kama 100,000.
Aha. Kwa kipato chako unaona unaweza kuimudu?
Kwa sababu unakuwa nini, una maandalizi, unaweza kusema unamudu, lakini sasa kwa mwingine anakopo hana au inatokea ghafla unaambiwa unatakiwa ujifungue kwa operation, afu ukija huku hela huna, sasa unakuja kuondoa mambo kama hayo tena inakuwa ngumu, huwezi kufanyiwa kama huna vifaa.
Sauti sasa zinapazwa. Hawa ni wadau wa mpango wa huduma za afya kwa wote, yani Universal Health Coverage. Na hapa ni siku maalum ya kampeni kuhusu watu kupata huduma bila kubaguliwa. Pamoja na kwamba gharama za matibabu ziko juu, watu pia hupoteza maisha kwa kukosa kitu muhimu, damu. Na hapa mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali la People's Health Movement anazungumzia moja wapo ya malengo ya maandamano haya.
Leo tunaadhimisha siku ya kimataifa ya upatikanaji wa huduma bora za afya kwa usawa na kwa wote. Na tumeona katika siku hii tutumie siku hii katika ukusanyaji damu. Kwanza, cha kwanza ni wiki ya ukusanyaji damu. Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili ni tumeona kabisa kwamba damu imekuwa ni tatizo kwa watu wengi, wanapoteza maisha kwa kukosa damu. Kuna ajali nyingi zinatokea, lakini ukienda hospitali unakuta hamna damu. Kwa hiyo tunaona kabisa damu ni kitu cha muhimu sana kwa kufanikisha Universal Health Coverage.
Kila mwaka Disemba 12 dunia inaadhimisha siku hii ya kuhamasisha wadau na jamii kwa ujumla kushiriki katika kuhimiza usawa kwenye huduma za afya. Maandamano sasa yamefika uwanja wa Biafra wilayani Kinondoni. Na hapa mwakilishi wa mkuu wa wilaya katika hafla hii anaokumbusha wananchi.
Wakati ukiwa na matatizo ya kuumwa, ukiwa inawezekana huna pesa, Ukiwa inawezekana akiba yako ulishaitumia imeisha, lakini maradhi hayana kupiga hodi, maradhi hayana taarifa. Kwa hiyo unapojiunga katika hii mifuko ya bima ya afya, inasaidia pale ambapo ulikuwa akiba yako ile ambayo ulishahifadhi haipo. Inawezekana kwa namna moja au nyingine, inawezekana watoto uliwapeleka shule, inawezekana ulipata na matatizo yoyote. Sasa kwa vile ulishajiunga katika mfuko hii mifuko ya bima ya afya, wakati ule wa shida, kama ambayo nimetangulia kusema kwamba maradhi yanapoingia hayana kupiga hodi.
Babu huyu mkazi wa wilaya ya Kinondoni amekuja kwenye banda la bima ya afya katika uwanja huu akitaka kujua kulikoni.
Je, vipi
Bima ya afya inapatikana.
sasa, kinamna gani wanakuja kupima watu, wanalipia ama hawalipia ama vipi?
Sawa, sasa tuna
Bima ya afya vipi?
Yaani sisi kama mfuko wa taifa bima ya afya hii unalipia kabla ya kuugua.
Aha, shilingi ngapi?
Unachangia, inategemea na mlengo. Kuna wafanyakazi, kuna wanachama binafsi gharama 1,501,200, kuna watoto walio chini ya miaka 18 50,400, lakini pia tunayo ya vikundi vya kijasiriamali, labda wale mafundi gereji, mama ntilie, madereva bodaboda.
Ndio,
Kikundi kiwe kimesajiliwa kwenye mamlaka za usajili, unachukua kuanzia wanachama 10 na kuendelea, unalipa 76,800.
ndio, ndio,
Ukitaka kumweka mwenza wako 76,800, ukitaka kumweka mzazi wako 76,800, mtoto wako 76,800.
ndio, ndio.
Kwa hiyo ndio namna ambavyo inapatikana.
Sasa nimeelewa. Ndio nilikuwa nataka kusema hii bima ya namna gani, ndio nimeisikia sasa hivi na ndio nimeelewa.
Na ninamuuliza hapa.
Sasa tutakwenda kujitayarisha.
Aha. Kwa hiyo umeelewaje sasa?
Nimeelewa kwamba huu kama msaada tu, kwa sababu hela zenyewe wanazosema ni ndogo. Ndio.
Aha.
Kwa hiyo sisi kama ni mafundi gereji, nitawashauri wenzangu tuweze kuelewana, tukate hiyo bima ya
Kwa hiyo hujawahi kuwa kwenye bima ya afya tangu uwe mtoto?
Ndio.
Ah. Kwa hiyo leo tangazo kuhusu bima ya afya umesikia leo?
Nimesikia leo. Tunaonaga tu, lakini ilikuwa tumeona kama kule Msasani ipo, lakini iko hospitalini. Sasa ilikuwa hatujui kwamba hii ina kwenda kwendaje, lakini sasa hivi nimeona hapa. Sasa badala ya kwenda huko gereji niulize kwanza nijue namna gani ili niwaeleze wenzangu.
Kwa hiyo hapo unaenda kujiandaaje?
Kutafuta hela tu, tuko wengi kutafuta hela tu.
Aha. Sawa sawa.
Asante.
Haya, kwaheri.
Lakini tulipokuwa katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala, mama huyu aliibua changamoto katika huduma za bima ya afya zinazopigiwa chapuo.
Kwenye bima tupo, lakini hata ukienda na ile bima unaambiwa hamna dawa, inabidi ukanunue.
Gharama za matibabu ziko juu nchini Tanzania. Wananchi wengi wamekuwa wakilalamika. Serikali na wadau wengine wanawahamasisha wananchi kujiunga katika mifumo ya bima ya afya. Lakini je, hili ndo suluhisho haswa la gharama kubwa katika mahospitali?
Afya kuwezesha upatikanaji wa huduma bora nchini. Jiunge mama bima ya afya kuwezesha upatikanaji wa huduma bora nchini.
Watu wafanyeje sasa ili kukabiliana na gharama kubwa za matibabu? Mwakilishi wa shirika la bima la afya ya taifa NHIF anasema.
Kwa ujumla tumepata sana au tungependa kuwasihi Watanzania waweze kujiunga na huu mpango, kwa sababu ukichukulia gharama za bima afya ya mtoto ni 76 ni 50,400, lakini ukichukua uchangiaji ule wa vikundi ni 76,800 kwa mwanakikundi. Sasa unaweza ukaangalia kwa namna gani Watanzania wanavyotumia gharama kubwa pale ambapo wanaamua kutoa hela zao mkononi pale wanapoenda hospitalini. Kwa mfano, unapotaka kwenda kumuona super specialist katika hospitali za rufaa unatumia kati ya kuanzia 35,000 mpaka 65. Hiyo ni gharama tu ya kumuona daktari. Lakini pia kuna gharama zingine za dawa ambapo pia pengine inategemea na maradhi yanayokusumbua, utawajibika tena kutoa gharama za dawa. Lakini pia kuna gharama za kulazwa. Sasa ukijumlisha hizi gharama zote unaweza kukuta kwamba mtu akienda hospitali mara moja ile anaweza katumia zaidi ya 100,000. Sasa kwa nini utumie zaidi ya 100,000 wakati kuna mpango wa NHIF ambao mpango huu ni mfuko wa hifadhi ya jamii ambao tunaita social solidarity?
Katika social solidarity tunaweza kuchanga kila mmoja wetu tukaweka kwenye kapu moja, na mmoja wetu akiugua anaweza katibiwa. Kwa hiyo unaweza ukaona hivyo ndugu yangu, kwa namna gani Watanzania wanapopata kujiunga na mpango wa bima afya ni fursa kubwa na ni mfuko ambao unaweza ukaendana na hali ya uchumi wa Tanzania, ukiangalia wale wenye uchumi wa kati na wale wenye uchumi wa chini kabisa.
Lakini kuna swala la malalamishi ya wananchi. Kuna wengine wanasema tayari wamejiunga na mfuko wa bima afya, lakini wakienda hospitalini hawakuti dawa. Kwa hiyo wakati mwingine hawaoni maana ya kujiunga na mfuko wa bima afya. Unasemaje kuhusu hilo?
Unapokuwa umelipia matibabu ni kwamba unapewa kadi. Kadi yako ile ndio unayotumia katika kupata huduma zile. Unapoenda hospitalini, daktari atakuandikia dawa. Ili uweze kupata huduma ya dawa, kama ipo hospitalini pale utapewa dawa. Lakini ni vigumu sana kukuta kila aina ya dawa ambayo imeorodheshwa katika price list kuikuta katika hospitali husika. Hivyo basi sisi kama mfuko tumetambua changamoto hiyo, tumesajili maduka ya madawa, ambao haya maduka ya madawa wewe kama mwanachama utaweza kuandikiwa fomu ambayo inaitwa form 2C kwa ajili ya kwenda kuchukua dawa katika maduka yaliyosajiliwa na mfuko. Kwa hiyo wewe kama mwanachama wetu wa NHIF utamjulisha tu daktari kwamba hii kama dawa haipo, naomba unijazie fomu ya kwenda kuchukua dawa katika duka ambalo limesajiliwa na mfuko wa taifa wa bima ya afya.
Kuna haki kupata huduma bora, jiunge sasa na bima ya afya. Kuna haki kupata huduma bora, jiunge sasa na bima ya afya.
Mwaka 2017 ukiwa unafikia ukingoni, watu wanajiandaa kuweka malengo ya mwaka ujao. Lakini je, wewe umejipanga vipi kukabiliana na gharama za afya? Na je, bima ya afya itakuwa kati ya malengo yako? Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Siriakus Buguzi, MCL Digital.
Changia damu kwa hiari baba, sasa wakati umefika nchini.